Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimalizia.
Leo nilikuwa nafundisha kwa habari ya utambulisho wangu. Na katika somo hili la utambulisho wangu nimejikita zaidi kutaka kumwambia mtu kwamba kila mtu ana utambulisho wake unaojulikana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unamtambua mtu kwa jina lake. Kwa hiyo ili uweze kufahamika aidha kwenye ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza wa kimapepo, unatutambua kwa majina yetu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na jina, jina lake hilo limebeba maana kamili, lakini jina lake limebeba hatima ya mtu. Jina lake hilo linaweza likabeba mafanikio ya mtu, linaweza likabeba laana ya mtu. Na ndio maana tumeona mara kadhaa tunapokuwa tunawaombea watu, tunapowaita majina yao, unashangaa majina yana mtu anachomoka mahali ambako alikuwa amefungwa kwa muda mrefu. Na hata leo wakati tunafanya ibada tumeona hapo kwenye maombezi tumegundua watu nafsi zao zimefichwa mahali. Tulipoanza kuwaita kwa majina, unashangaa watu wanapatwa na mapepo. Kwa majina ya watu yamebeba hatima ya watu kabisa.
Maisha ya mtu ni ya mtu mwenyewe. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Hata biashara zetu. Hata biashara zetu. Hata biashara zetu. Mtu akitaka kuichukua biashara yako, anachukua tu jina la biashara yako. Anachukua tu jina la biashara yako.
Of course watu hawaelewi maana ya majina, kwamba jina linaweza ikawa limebeba hatima ya mtu. Watu wanawaita tu majina kwa kadiri wanavyoweza kujisikia wenyewe. Nashangaa mtu anaitwa mbuzi, kuku, jua. Hii ni hatari, kwa sababu unapomuita mtu mbwa, tafasiri yake ni kwamba hilo jina lake linabeba tabia za mbwa, kwa sababu tayari jina la mtu ni roho kamili inayotenda kazi, lakini pia ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo watu wasiite watu majina tu kadiri wanavyojisikia. Unapotaka kumuita mtu jina, fikiri jina hili lina hatima gani ndani yake. Sasa nategemea kuna watu wanafanya matani kwa majina mpaka jina linakuwa jina lake, linabadilisha kila kitu. Na unaweza ukamwona kwenye hayo matani kuna watu wametaniwa majina fulani, lakini unamshangaa hata tabia anayoiendana nayo inaendana kabisa na hilo tabia, hilo jina. Kwa hiyo jina pia tukitaniwa linaweza likabeba roho ile ile, kwa sababu jina ni lango la ulimwengu wa roho. Linaweza likaruhusu roho fulani ambayo ilikuwa kwenye hiyo jina likahamia hapo. Kwa mfano mtu kawa unaitwa labda mwizi, jambazi, sijui pekua, unajikuta baada ya muda fulani mambo hayo yaliyokuwa yanafanyika kwenye hilo jina, yaliyo na nguvu ya hilo jina, yanaambatana na wewe. Kwa hiyo ni muhimu kuchagua jina ambalo linaeleweka. Lakini issue yangu moja inayotakiwa kwamba baada ya wokovu, damu ya Yesu Kristo inasafisha hayo. Kwa hata kama uliitwa jina la namna gani, iko mahali ukifika usafisho kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia wokovu na ukombozi wa damu ya Yesu Kristo, unakurejesha kwenye asili yako. Kwa hiyo jina lako linaweza kuwa limeharibiwa, limeibiwa, lakini tunapokuja mbele za Bwana, Bwana analirejesha tena jina lake na nyota zake na kila kitu chake.
Ibada ya leo imekuwa ni ibada nzuri sana ambayo mtumishi wa Mungu ametufundisha kuhusiana na utambulisho wangu. Lakini pia amezungumza kwamba majina yetu ni utambulisho wetu katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza kwamba jina ni roho, pia jina ni nafsi iliyo hai. Kwa maana hiyo tunavyopewa majina ambayo hatufahamu maana yake yanaweza kuwa na athari kubwa kwenye maisha yetu na yakaleta matokeo ambayo sio mazuri. Kwa maana hiyo jina la mtu linaweza kumsababisha mtu akakua au akadumaa. Kwa maana hiyo ni vizuri sana kwa wazazi au walezi kutoa majina ambayo tunafahamu nini maana yake na kwa nini umempa mwanao hilo jina.
Kwa upande wangu naona ni kupewa majina sema kurithi kutoka sijui kwa bibi, mababu hivyo kuna madhara. Mfano madhara yanaweza ikawa, kwa mimi ninavyoona, unaweza ukarithi labda bibi kwa mfano alikuwa ni hivyo ni mlevi hivyo, naye labda unaweza ukarithi baadhi ya tabia kutoka kwake. Neno ambalo ningependa kuambia kwamba wasipende kurithisha majina kwa watoto zao kwa sababu ina madhara makubwa. Mfano hapo nilivyosema, inaweza watoto wakarithi tabia baadhi walizo nazo.
Na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Limekuwa ni somo la baraka, lakini limekuwa ni somo la kutufungua.
Somo limeelezea kwa habari ya utambulisho, na tumeona kwamba jinsi tunavyotambulika katika ulimwengu wa mwili, tunaweza pia kutambulika katika ulimwengu wa roho. Lakini tumeona jina ni kiunganishi kikubwa ambacho kina uwezo wa kumtambulisha mtu katika ulimwengu wake wa roho. Na tumeona jinsi ambavyo majina ni jina ni lango. Jina linaweza likatumika kama lango, lakini tumeona jina linaweza likatumika kama roho. Na tumeona mifano mbalimbali katika neno la Mungu ukielezea umuhimu wa jina. Amina. Lakini tumeona watu jinsi ambavyo kwenye ibada ya leo, baada ya somo hili na baada ya maombi na maombezi, tumeona jinsi ambavyo watu wamefunguliwa. Maana yake watu wengine wameibiwa, jina linaweza kuwa limeibiwa, jina linaweza likachukuliwa, lakini jina likazikwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hata waganga wa kienyeji wanatumia nguvu za giza, wanakamata jina la mtu, wanalitumia jina la mtu.
Na somo la leo tumefundishwa kwa habari ya utambulisho wako, na tukaona jinsi ambavyo majina yanaweza kuleta madhara katika ulimwengu wa roho. Kama jinsi ambavyo jina lako linatambulika katika ulimwengu wa mwili, ndivyo ambavyo linatambulika katika ulimwengu wa roho. Na tukaona jinsi ambavyo jina ni alama inayomtambulisha mtu, inamtambulisha mtu katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho. Na tukaona jina ni lango, lakini jina la mtu limebeba ukamilifu wake. Na ndivyo hivyo ambavyo tumeona lile jina ambalo unaitwa linakutambulisha, kama ambavyo mtu anaweza kuitwa Tabu na akapata maisha ya tabu sana, au akaitwa jina Shida na kweli akaishilia shida. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo jina lake limebeba ukamilifu wa hilo jina. Na jina limebeba hatima ya mtu. Kwa sababu hatima yako iko katika jina lako, ni lazima ushughulike mahususi na roho zinazofuatilia jina lako. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano umeitwa jina lako na ulimwengu wa roho unalitambua, unalitambuaje? Hivyo ambavyo ulimwengu wa roho unavyotambua jina lako, ndivyo ambavyo unatakiwa kutumia nguvu kubwa kuhakikisha jina lako linakuwa salama. Kama unaweza na ukafikiria jinsi ambavyo jina limebeba maana kubwa na limebeba ukamilifu wa mtu, basi tuwaite watoto wetu majina ambayo hatujarithi kutoka sehemu yoyote. Maana tumeona kuna baadhi ya makabila mtoto anaweza akalilia jina la bibi, anaweza akalilia jina la babu, lakini sisi kama wazazi tuna kila sababu ya kusimama na kuwaita majina yetu, watoto wetu majina yenye maana, majina ambayo yatawatambulisha katika ulimwengu wa roho. Tusichukulie poa majina tulionayo, ni utambulisho kamili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo natamani kushauri watu kwamba shughulika na jina lako. Ukitaka kujua jina lako likoje kwa sasa, unaweza ukaona jina ndio nyota yako, kwamba ulimwengu wa roho unachukua nyota za watu, zile nyota kalikali za watu zinachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Tumeambiwa kwamba nyota ni jina la mtu ndilo linalochukuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shughulika kuhakikisha unatoa jina lako mahali lilipofichwa. Kama ambavyo tumeona dhahiri leo watu wenye nguvu za giza ambao wamefungwa na nguvu za giza, na tunapoita nafsi zao zinapata tabu kutoka huko zilipofichwa, kwa maana ya kwamba majina yao yamefichwa mahali. Na ndio maana tukafundishwa katika somo kwamba majina yanaweza kuzikwa, majina yanaweza kupotezwa, majina yanaweza kabisa kuondolewa katika ramani. Kwa hiyo hakikisha jina lako liko sehemu sahihi. Yamkini unaweza ukakaa upo na sisi, unatembea na sisi, unakula na sisi, unaishi na sisi, lakini jina lako halipo. Shughulika na mahali ambapo jina lako lipo.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.